Sina issue na wao.
Sema kwa ubora wa Yanga unawaumiza wana Simba.
Simba hajawahi kuumia na ubora wa Yanga. Sasa nitaumiaje na ubora wa Yanga? Mimi ningekuwa naumia na ubora wa Yanga nisingekuwa fainali safari hii. Yeye amekuwa bora. Hata juzi niliwaambia unakuwaje bora goli moja Benjamin Mkapa uliwezi. Mipango ya kuwa namna ile ndio tunashangilia. Yaani timu hizi tunasajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa ndio inatuletea hela. Kocha wao aliwaambia hamna challenge kwenye ligi. Kwa nini aliongea hivyo kocha wao? Sio mimi niliongea. Unasemaje wao kwenye ubora makocha watatu washawapiga chini? Timu imepiga chini makocha watatu. Simba toka mimi nimeanza kocha ni yule yule. Sasa unasemaje mimi wapo kwenye ubora?
Unaonyesha kitu gani hiyo?
Wanaonyesha hawana timu nzuri.
Hadi sasa hivi hawana timu.
Hawako vizuri, hawako vizuri. Ungekuwa uko vizuri usingefukuza makocha watatu. Yaani ukiona unafukuza makocha wewe timu yako haiko bora. Aliye bora naona mpaka sasa hivi kwenye ligi wenye timu ambazo ziko imara ni JKT na Simba, ndio wana makocha waliopo mpaka sasa hivi. Lakini timu zingine zote zishatimua makocha. Na
Ukiangalia huyo ubora uliosema kwamba JKT na Simba, lakini Simba huyu peke yake alikimbia tarehe 8.
wewe ndo unatamka nimekimbia. Mimi siwezi kukimbia. Yaani swala lilopo kwenye mpira lazima tuheshimu taratibu. Utaratibu unataka mtu akafanye mazoezi, wewe unamzuia mtu kufanya mazoezi. Kwa nini timu zinatembea na vingola barabarani? Natembea na vingola barabarani kwa sababu ya usalama wa wachezaji. Wewe unaenda kuwazuia wachezaji masaa mawili pale, lengo lako ni nini? Yaani wazuia wachezaji masaa mawili, lengo lako ni kama unataka fair ya mechi. Ameshashinda za mechi ngapi Yanga? Aienda naye ogopa. Ulikuwa na haja gani kuwapeleka hao watu wakazuia timu isifanye mazoezi? Mimi sijakimbia mechi.
Lakini Yanga hawajazuia, wanasema
Kama hujazuia mechi imepangwa tukutane, unachomoaje betri? Yaani na nani anayekimbia? Wewe umesema sawa mimi nilikimbia. Imepangwa mechi twende uwanjani. Sasa hivi hawataki kwenda uwanjani. Kama kweli wao wako bora wanaogopa nini? Wamkabe Mpanzu. Pointi tatu za mezani hamna.
wanataka haki yao
Propaganda, propaganda. Huna imani na bodi ya ligi na unacheza ligi. Jana mechi ilikuwa ya nini? Ya ligi ya kirafiki.
ligi.
Sasa wanachezaji ile ligi hawana imani na bodi ya ligi. Ni propaganda hizo.
Wamesema
Propaganda hizo hatuwezi kukaa tukawajadili wao, tunajadili fainali. Mnyama yuko Morocco, tunaangalia fainali. Yeye habari zao achana nao. Acha wadili na propaganda, ndio maana mpaka wewe milio kila sehemu, mara wazee, mara bungeni, mara wapi. Nini huna msimamo? Onyesha jambo moja msimamo. Simba aliandika barua moja akakaa kimya. Umsikie aite wazee, si aite bungeni, si aite wabunge, unakaa unajitanabaisha eti nikawaambie nini wananchi? Wewe wananchi jimbo lako zima ni watu wa Yanga tu. Jimbo unaongoza watu wote wa Simba, wa Yanga, wa Azam. Unaenda kusema eti nikawaambie nini? Usichukue mapenzi yako kwa hizi ndo ofisi za umma ulizopewa hivyo. Kwa hayo mambo wana achana nao. Tunajadili fainali, tiketi zimetoka mapema, jambo zuri viongozi wamefanya, tuendelee kununua tiketi, tupunguze matumizi yasiyokuwa ya lazima, watu wanunue tiketi za kutosha. Benjamin Mkapa ikavae jezi nyekundu. Ndio story za kuongea. Yaani story wiki hii ni Simba tu. Unazungumziaje habari za ligi? Hizo ligi weka kapuni, mimi nishamaliza vipolo, tunajadili fainali. Yeah.
kwenye fainali hiyo bwana dhidi ya Berkane, wachambuzi wengi na watu wengi wanakuambia huo mchezo utakuwa ni mgumu sana, kwa maana yenyewe kutoboa itakuwa ni ngumu the way huyo mpinzani wenu Berkane alivyo katika nini yenu.
Nikuulize wewe, Simba toka kwenye michuano hii timu gani alikutana nayo rais? Na mchambuzi gani alisema mechi hii Simba anashinda? Mtaje hata mchambuzi mmoja alisema kwamba mechi hii Simba anakutana na Al Masry anashinda. Simba hii Simba anakutana na Stellenbosch anashinda. Niambie mtangazaji aliyesema, hakuna aliyesema, wala hakuna ambaye anatupa nafasi. Na sisi tunataka maisha hayo hayo. Watu wameshahama timu hapa mpaka tunafika fainali, wana timu zaidi ya 10. Yaani leo yuko Algeria, karudi yuko Afrika Kusini, mara leo yuko Misri. Tutawahamisha sana watu timu. Na sisi tunataki watu watukubali, waendelee na msimamo wao huo huo, sisi tunafanya ya kwetu.
Stellenbosch ambaye yenyewe mlicheza naye mpaka kuingia fainali, wao Berkane walicheza nao akamtia goli 4 nakumbuka.
Sawa, kumtia goli 4 inategemea na mfumo wake. Stellenbosch kamtoa bingwa na yeye mwenyewe alifungwa na Zamalek finali, unakumbuka? Ukipima hivyo kwamba walikutana ilikuwaje? Huyo Stellenbosch ambaye alimfunga akamfunga Zamalek ambaye ndio bingwa, alimfunga yeye Berkane. Kwa hiyo mpira hauko kwenye namna ambavyo unaweza kutathmini kwa sababu ulifungwa na huyu basi ndio unawezekana huko rahisi. Mpira utathmini namna hiyo. Kwa hiyo namna ilivyo mechi ni ngumu, lakini tunalitaka kombe. Yaani mechi ni ngumu lakini kombe tunalitaka. Na sisi hatutaki watu support, wabaki na msimamo wao huo huo. Wakuto kutukubali tunafanya yetu, kwa sababu wasipotujadili wanatupa nafasi ya kusonga mbele. Sisi hatutaki tujadiliwe. Hatulipi wachambuzi wala hatulipi watu kwa ajili ya watu support. Simba inapambana yenyewe kama tulivyosema, tukutana Simba Day tukapandikiza DNA ya upendo ya nguvu moja, tukaanikiza ubaya ubwela umeingia kwa wachezaji, ndio hicho. Wachambuzi watuponde wafanyeje? Sisi hatudili na wao, tunadili na ya kwetu.
Sema kwamba wachezaji wa kuleta hilo kombe hamna, hasa hasa ametajwa pale Ahoua na Kibu Nenga
Wachezaji wa kufanyeje?
kuleta hilo kombe.
Zilikuwa timu ngapi? Kwa nini sasa hivi zimebaki timu mbili? Simba yuko pale kwa nani nani kawapeleka kama sio wachezaji?
Wachezaji hao wanaowaponda tayari wamefikisha Simba fainali. Wao wanaosema wachezaji wazuri wakasema wana nani wana nani, goli moja kwa Mkapa limewashinda. Kwa hiyo ni hadithi ambazo mimi sizitaki masikioni mwangu, kwa sababu ni hadithi ambazo ndivyo tulivyoumbwa, kudharau vya kwetu, kuto kuheshimiana. Lakini huko Afrika wanatambua Simba ni nani na wanawaza kwa nini huko Berkane kichwa kinawauma. Huyu wa kwetu asipotukubali wa hapa nyumbani, sina neno na yeye.
Tukirudi katika ligi ya NBC, Jean Charles Ahoua, nyie mnamtabiri kuanza akawa mfungaji bora, lakini wanakuambia kwamba anakuwaje mfungaji bora penalti nyingi sana kuliko magoli yenyewe.
Yani uzuri ni kwamba sio lazima kila sehemu tukubaliane. Lakini ukiuheshimu mpira, MVP mpaka sasa hivi ni Jean Charles Ahoua. Kwa sababu kinamba alivyo hakuna mtu yote ambaye anamfikia. Kiungo kama yule sasa hivi ana goli zile 15, ana assist za kutosha, unamnyimaje kuwa MVP?
Penalti
Huwezi kumnyima. Yani swala la kujadili penati, penati inafungwa wapi? Kwenye rede au? Penati inafungwa wapi? Si uwanjani?
uwanjani
Una wengine wanakosa penati. Sasa unasemaje eti kwa sababu ya penati? Penati limekuwa goli na imepatikana uwanjani. MVP anapatikana kwa nini? Kwa ubora ambao ameuonyesha, namna amepambana. Simba iko fainali na bado ina battle kwenye ubingwa, na mnyimaje MVP? Kwa hiyo ni wao wanachoamua, wampe wasimpe, ila sisi tumemleta kwa ajili ya kuitumikia Simba. Wasimpe, wampe, sisi haituhusu. Anafanya kazi zake ndani ya Simba, anafanya kilicho bora ambacho hao wanao viungo ambao mpaka sasa hivi tunawaimba wameshindwa kukifanya ndani ya mwaka wa kwanza. Yeye ameonyesha wengi viungo wamekuja, wengi wanaowajua walikuja mwaka wa kwanza kufanya ambayo amefanya Jean Charles Ahoua. Kwa nini usimheshimu? Kwa nini usimpe haki yake? Ndio kawaida tulionayo ya kudharauliana, ndio tulivyo tuishi humo humo. Lakini MVP ni Jean Charles Ahoua kwa kazi aliyoionyesha.
kazi yake.
Ya, ni kazi yake ndio MVP, wala huwezi kupinga. Yani mpira unajieleza, mpira hauchezi chumbani, mpira haukai uchochoroni ukapinga. Ukweli unaonekana, Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP.
Wengi wanakataa
Yeah. Wakatae, wakubali, siwezi kuwalazimisha. Nayo ni maoni yangu, mimi sijasema hiyo hivyo. Hata wao wanatoa maoni yao na heshimu maoni yao. Kwa hiyo wao kama wanakataa, watapanga wanachoona, lakini ukweli ndio huo kwamba huyu wanayemdharau ameipeleka Simba fainali. Hao wanaowatukuza kuwataka kuwapa MVP goli moja kwa Mkapa wamedoda. Kwa hiyo tubaki kwenye mawazo haya ya kutokuheshimiana, kuheshimu uwezo wa mtu, wabaki humo humo. Walidharau Simba, goli moja wamekwama. Wanadharau Simba, Simba iko fainali. Kwa hiyo tuishi humo humo, wao wanadharau, sisi tunaendelea na yetu.
kwa goli moja.
Afrika inakuja kutapika Dar es Salaam.
Kwa vipi hiyo?
Afrika inakuja kujazana Dar es Salaam.
Vipi?
Fainali tunacheza Benjamin Mkapa, Motsepe yupo uwanjani. Wao walicheza fainali, Motsepe hakuwepo. Fainali kwa Algeria. Tofauti ya sisi na wao, mafuta na maji yashajitenga. Yaani kati ya sisi na wao mafuta yashajitenga. Wao wanasema walicheza fainali, ila fainali walicheza ugenini. Sisi tunacheza fainali kombe uwanjani. Motsepe yupo. Kuna mtu hataki kutupa heshima yetu, ila atatupa kwa nguvu, hataki asitaki, kwa sababu mabosi wake watakuwa Benjamin Mkapa na atashika medali kumvalisha Elie Mpanzu Kidasawala. Yupo hapa.
Nani?
Hataki kutoa pongezi, hataki nini, kajikunyata, lakini Motsepe akitua hapa lazima awepo na atatuvalisha medali.
Ya rais?
Hataki kutupa heshima yetu, ila ataitoa kwa nguvu.
Wamzungumzia engineer.
Haya kwako, mimi sijamtaja mtu jina ndugu yangu. Hayo ya kwako. Mimi sijamtaja mtu jina. Hataki kutupa heshima yetu, ila ataitoa kwa nguvu. Huo ndio ubaya ubwela.
Lakini engineer Hersi atakuwepo pale mwenyewe. Au umtaki?
Itamlazimu kiprotocol awepo kwa sababu bosi wake yupo. Yes, hataki kupongeza. Itamlazimu bosi wake akiwepo ashike medali amvalishe Elie Mpanzu Kidasawala Benjamin Mkapa. Hataki kutoa heshima, itamlazimu bosi wake yuko pale, hana ujanja.
Hata kama hataki. Hata kama
Hata kama hataki kutoa heshima, ataitoa kwa nguvu.
kweli ya mpango.
Yaani atake asitake, heshima anakuja kuitoa Benjamin Mkapa.
Kweli ya mpango.
Motsepe uwanjani na yeye lazima awepo. Kama bosi wako yupo utakosa kwenda? Inamuhusu, imemkalia pabaya. Ana haki ya kutuvalisha medali Benjamin Mkapa, atake asitake. Atake asitake.
Sitaki.
Kwa namna ilivyo watu wanaanza kutoa milio huko. So unasikia huko pembeni, milio. Sasa hivi wakilala wakiona hatuchezi, jana mpaka uwanjani kwao eti hatuchezi. Ni ugonjwa mpya umewakumba.
Shishinde.
Ni ugonjwa umewakumba. Leo ni kuwasamehe kwa mazoea. Ni ugonjwa huo. Wewe huwezi kaa mtu mzima unakaa hauchezi nini? Yaani una akili timamu, unamsajili mchezaji kwa gharama kubwa, unamlipa mamilioni alafu unamlipa bure asicheze mechi. Kati ya wewe nani mjanja? Mjanja Aziz Ki anakusanya hela zake, wewe unagoma kucheza mechi ya maana. Kwa mjanja nani? Huu ni uzembe wa kichwa, yani kichwa chako unakifanya kuwa zembe.
Jazi.
Una hatuchezi. Mtu anavuta mshahara wake, hatuchezi. Watu wanachukua mishahara. Uliwasajili kwa kazi gani?
Cheza.
Propaganda hizo achana nao. Fainali tiketi zimetangazwa mapema, watu waendelee kununua tiketi, tuijaze Benjamin Mkapa nyekundu na nyeupe. Jezi ya nyumbani ni nyekundu.
Nyekundu tupu.
Jezi ya nyumbani ni nyekundu. Kwa hiyo watu wanunue tiketi tukajae Benjamin Mkapa. Story ni fainali. Hizi zingine ishakuwa tu kama ngoma kwenye shughuli.